Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu, watazamaji, wapenzi wetu wa chaneli yenu pendwa kabisa Alhidaya, leo naja na faida nyingine. Anasema faida litahsini min al-aada. Hii ni faida ya kujikinga na maadui. Kama mtu kila upande na maadui wanamsakama mbele, nyuma, kulia, kushoto, mara wamemsingizia hili, mara wamemzushia hili, mara hivi eh? Yeye anatakiwa asome aya hii, inna kafainaka almustahziin, inna kafainaka almustahziin. Aya hii ilikuwa kipande hiki ameambiwa Mtume aka sisi tutakutosha wewe na wale wenye kukucheza shere, wale wenye kukucheza shere sisi tutakutosha nao, tutakukinga nao. Tunahakikisha kwamba vitimbi vyao havikupati. Kwa aya hii ina maana mtu akiisoma mara 9,100, tisu alafi wa mia, mara 9,100, kwa sababu aya yenyewe ni fupi sana, una uwezo kabisa wa kwenda kuisoma. Inna kafainaka almustahziin, inna kafainaka almustahziin, inna kafainaka almustahziin, inna kafainaka almustahziin. Halafu utasema Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, kama kafaita Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, kama ulivyomtosha ulivyomkinga mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam almustahziin, na wale wenye kumcheza shere, fakfini nitoshe mimi maal mustahziin, pamoja na hawa ambao kwamba wananicheza shere, wanaonifanyia vitimbi. Innaka ala kulli shay'in qadir. Basi unapomaliza unasema maneno hayo, Allahumma kama kafaita Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, e Mola wangu wa haki, kama ulivyomtosha ulivyomkinga mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam almustahziin, wale wenye kumcheza shere, fakfini ma'al mustahziin, nitoshe mimi pamoja na hawa wenye kunicheza shere. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika juu ya kila kitu ni muweza. Unakuja kumaliza na aya inayosema wallahu a'lamu bi'adaikum wakafaa billahi waliya wakafaa billahi nasira. Wallahu a'lamu bi'adaikum, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua mno maadui zenu. Wakafaa billahi waliya wakafaa billahi nasira, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ndio mtawala na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kunusuru. Hiyo aya utaisoma ashara marati, mara 10. Ukifanya uradi huo thalathata ayami mutawaliyat, siku 3 mfululizo, mtu hawezi kwa chochote, hakuwezi hata akifanya majungu, hata akifanya mijungu yake iliyoshindikana hakuwezi, akuchomee nguru hawezi. Lakini lililo kubwa sana, hata kama atakuja na majambazi hakuwezi. Tena hata akija na mshale, akija na bunduki yake anaweza kalala. Yani hivyo hivyo. Wamesema wanachuoni, hii ni faida litahsini min al-aada, hii ni dua kwa sababu ya kujikinga na maadui. Kwa ndugu zangu watukufu watazamaji, msisahau kubonyeza alama ya kwa subscribe ili kupata video zetu mara tunapozituma. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.